Asante sana Mheshimiwa Almas Maige.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nakushukuru sana kuniruhusu nichangie wa mwisho. Kwanza nianze na pongezi. Nawapongeza sana Wizara ya Jeshi ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia niwapongeze viongozi wa jeshi. Nianze na ndugu yangu Jenerali Mabeyo, lakini pia mnadhimu mkuu Luteni Jenerali Yakubu Mohamed, lakini pia makamanda wote wa jeshi letu wamefanya kazi kubwa kuituliza nchi baada ya tukio kubwa hili la kupotelewa na Mheshimiwa Rais marehemu Magufuli. Tuwapongeze sana. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya pongezi hizo, mimi nimejielekeza kwenye malengo ya wizara hii ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, na nianze na lengo la kwanza, kuwa jeshi dogo lenye ufanisi mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, jeshi hili litakuwa na ufanisi mkubwa kama litapewa vifaa na zana, hasa zana za EW, Electronic Warfare. Vita imeacha kupigana sana sana kwa mamizinga na mabunduki, ni fine la mwisho, lakini electronic warfare au vita vya elektroniki vinafanya kazi imara. Jeshi letu litakuwa na nguvu sana sana kama itapewa hela za kutosha kununua vifaa na zana hizi za EW. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa niende kwenye utafiti ambao ni lengo la wizara, lengo la tatu che. Mheshimiwa Naibu Waziri, hapa ndipo tunapata tabu sana na jeshi letu. Hawana hela za kufanyia utafiti. Jeshi litakuwa la kisasa, usasa ule na weledi utatokana na tafiti ambazo wanazifanya wao wenyewe. Huko tulikopita, jeshi litakiwa liandike andiko lipeleke COSTECH, likasomwe na COSTECH, ndiko hela ziko, halafu wazipe jeshi. Andiko la jeshi ni la siri. Haiwezekani raia wasome andiko la jeshi wafanye maamuzi ya kuwapa hela. Serikali iweke hela za utafiti wa jeshi kama kweli tunataka amani ya nchi hii na utendaji wa jeshi ufanyike. Wapeleke hela Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa au moja kwa moja Ngome, wafanye utafiti wa silaha. Utafiti haufanyiki na matokeo yake jeshi hili haliwezi kuwa dogo likawa na nguvu, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini pia niongelee eneo D, kuimarisha jeshi la akiba. Mheshimiwa Naibu Spika, jeshi la akiba zamani tukiita mgambo lilifanya kazi kubwa sana wakati wa vita vya Kagera. Mimi nilikuwepo. Jeshi la akiba ni jeshi muhimu sana. Sasa hivi wizara haina hela ya kuendeshea au kulifanya jeshi hili liendelee kuwepo. Mafunzo na mazoezi ya jeshi la akiba ni muhimu sana sana sana. Hela hakuna. Mimi nashawishi na nashauri serikali ipe Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na jeshi lenyewe hasa, ili waweze kuendeleza uwepo wa jeshi la akiba. Wamelitaja kama ni lengo la tatu katika malengo ya wizara. Napendekeza Mheshimiwa Naibu Waziri, Naibu Spika, ni muhimu sana sana kwa kweli jeshi la akiba liendelee kuwa imara. Na lipo swala la JKT. Mheshimiwa Naibu Spika, JKT imefanya kazi kubwa sana ya kuwafanya Watanzania wawe wazalendo. Swala hili naona kama lililegalega huku nyuma mpaka jeshi lenyewe la JKT likaacha kuchukua vijana. Limeanza kuchukua vijana sasa hivi, lakini hawatoshi. Wafanyakazi, mawaziri waliopo leo madarakani, watendaji wazuri wa serikali wana uzalendo kwa sababu walipita JKT. Katikati hapa vijana walianza kutawanyika bila kueleweka, wewe ni Mtanzania au sio Mtanzania, kwa sababu hawakuwa na uzalendo. Jeshi la Kujenga Taifa ndilo pekee chombo kinachojenga uzalendo kwa Watanzania. Naomba hela zipelekwe ili watu wanaotakiwa kwenda kupita JKT wapite, wale wa mujibu wa sheria na wale wa kujitolea. Mimi nasema uzalendo ndio chombo muhimu sana. Leo hii tungesema tupigane vita vya Kagera, tungepata tabu sana. Mwaka ule mwaka 78 wanajeshi wanasimamisha magari wanapeleka front line, mstari wa mbele. Leo mtu anasema nilipeni kwanza hela zangu ndipo niwapeni gari langu. Uzalendo umepungua sana, na chombo pekee, Mheshimiwa Naibu Spika, cha uzalendo Ni Jeshi la Kujenga Taifa, JKT. Naomba sana serikali ifikirie kurudisha hela nyingi kwenye chombo hiki ambacho kitatusaidia sana kuleta amani na utulivu nchini. Watu wakiwa wazalendo hawawezi kutoa maneno ya misonge misonge, kwa sababu watasema sisi ni Watanzania. Tunasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Inaendelea kwa sababu kuna uzalendo rohoni, hawasemi tu mdomoni kazi iendelee, hapana. Tunasema kwa sababu tunasema kweli na tumefundishwa na JKT. Kwa hiyo Jeshi la Kujenga Taifa ni muhimu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee sasa eneo la mwisho kuhusu Suma Guard. Suma Guard wanafanya kazi nzuri sana, lakini ni sehemu ya sekta ya ulinzi binafsi. Ni wanachama pia wa chama cha sekta ulinzi binafsi TISIA. Liko tatizo, Suma Guard leo wanapewa kazi bila zabuni. Ni sehemu ya kazi za makampuni ya ulinzi binafsi pia, lakini wao wanapewa kazi bila zabuni, lakini pia wanaomba zabuni kwenye kazi nyingine hizi. Kumekuwa na utata kidogo, kuna kusukumana. Sekta ya ulinzi binafsi inazimika kwa sababu kazi zote za serikali ambazo walikuwa wanalinda na wao pia wanapewa JKT, lakini na wao pia ni kampuni za ulinzi. Na sasa hivi kumekuwa na mkorogano zaidi, hata jeshi la polisi la magereza nao wameanzisha wanaita shama. Mkorogano huu unaleta migongano na kuua ufanisi hasa wa sekta ya ulinzi binafsi. Mimi nashauri Suma Guards washiriki zabuni, lakini pia waonyeshe kwamba wanafanya kazi kweli sehemu ya ulinzi binafsi. Sasa ilivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna upendeleo mkubwa huu ambao unavuruga mfumo mzima wa sekta ya ulinzi binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunishirikisha.
Taarifa.
Nimemaliza.
Ameshamaliza muda wake.